Huwezi panda kwa field bila kuanzia kwa seed bed. Na kuna mbegu si lazima ziende kwa seed bed, kama mahindi, kama maharage, kama pojo, kama any mimea zingine, lakini mimea zingine mpaka uanzie kwa seed bed. Seed bed tunapo construct seed bed yote, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni America, iwe ni China, the same formula. Seed bed mpaka ikuwe 1 meter apart. One meter apart. Apart. 1 meter apart. Napoelezea kama hii meza is almost 1 meter. Si ni sawa? Kutoka hapa mpaka hapa is almost ni mita moja hivi. Mita moja unaweza kanyaga mguu wako hivi. Unaona kanyaga mguu wako hivi. Kutoka hapa end mpaka pale end, hiyo ni 1 meter. Unaona tu mguu wako. Askari unaenda enda enda straight, unatoa kifua. Wow, unaendanga 1 meter ukitembea. Saa hizi nikipeleka kwa training askari utakuta kifua kiko kumbe ni cha wenyewe. Kinatoka nje tunakanyaga vizuri mataji. Kwa hivyo unakanyaga mguu 1 meter apart kwa shamba mahali sasa umeweka ile nursery. Sasa hii ni seed bed. Nursery umesha clear kama hapa kanisani. Sasa unaweka seed bed. Una mark 1 meter kama kuna wakulima wazuri tunataka kuwa na ile ruler ama ile tape measure. Una measure tu 1 meter apart, 1 meter apart. Nursery seed bed wanachimba kuanzia hapa mpaka kule. Lakini iwe 1 meter apart. Kwa sababu gani inakuwa 1 meter apart? Hiyo ndio the standard imewekwa. Nimesema iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni wapi, hiyo ndio standard imewekwa ya seed bed. Lakini distance haijalishi. Uweze hata ukitaka kwenda mpaka Nairobi, shauri yako, umetaka uunde seed bed yako. Lakini hakuna mtu ameshakuunda kiasi ya kwamba akuwe na shamba kubwa kiwango aunde hiyo seed bed. Hii unapoweka 1 meter apart inakusaidia wakati wa seed sowing, wakati unapanda zile seeds. Seeds kama za tomato, seeds kama za pilipili hoho, seeds kama za sukuma wiki, seeds kama za cabbage, you have to sow them in the seed bed. Therefore, kitalu hiki unapokitengeneza sasa 1 meter apart, maybe umedecide iwe kama futi 12 kwenda hivyo, lakini hapa ni 1 meter na hapo unaweza kuweka hata 12 meters, haina shida. Hapo ndio mwisho. Hii kitalu unachimba kinaitwa seed bed. Bed pake iwe juu, hakuna siku bed inakuwa chini. Unachukua jembe lako la foko jembe ama jembe la kawaida. Sasa ni vizuri kuwe na foko jembe. Unasimama, ukisimama mguu wako seed bed hivi apart, utakuja kuta nitaonyesha. Unachukua jembe lako, unaanza kuchimba ukiinua ule mchanga, chimba ukiinua ule mchanga. Unaona, unachimba kabisa ndani, unauinua, una raise unakuja juu. Kama ukiwa na foko jembe linachimba mzuri. Sasa pale unapochimba ile mchanga, utakuta ile mara ya shamba, utakuta zile visiki zime dry pale, utakuta vimunyu vidogo vya mchwa, una vigongo na visambaratisha. Unaweza chimba kutokea hapa mpaka kwa ile ukuta pale. Hiyo umesha raise your seed bed. Baada ya hapo unagonga ule mchanga unakuwa mwororo. Unaweza tumia rake. Kwanza tumetumia foko jembe kuuchimba, foko jembe ama uwe na jembe lenyewe, maana si lazima ukuwe na ama jembe lenyewe. Baada ya jembe sasa tumia kitu inaitwa nga rake. Nani anajua rake? Kale kanakuwa na misumari mingi hivi, rake hivi kinatumia kutengeneza kwa boma takataka, lakini ni kizuri kwa seed bed. Mtakuja tutawaonyesha. Unakuwa na rake hapo, either jembe, uwe na jembe, uwe na jembe, foko jembe, foko jembe, jembe na rake. Spelling ya rake ni E S, no, not rex, rake. Hii ni jembe, hii ni foko jembe. Usijali handwriting wetu kwa masomo, kama ukipita kwa dirisha sawa, kamata. Therefore, hizi ni tools zile utahitaji ku construct the seed bed. Ile seed bed ukisha construct, kwa sababu sisi tuko mashambani huko, unakuta kuna kitalu chako kuanzia hapa mpaka kule, lakini ikiwa 1 meter apart. Kwa nini tunaweka 1 meter apart? Hii tukiweka 1 meter apart wakati tuna sow seeds, Mko watu wawili ama uko peke yako, unakaa mpande huu, unakaa mpande huu, unakata mstari kuanzia center, unaweka hata vidole vyako from one line to another line, ama uweke kidole namna hivi. So unaona hii ni kama futi 1 kwa mchanga ni hivyo, lakini hapa nataka tuna kidogo kidogo ndio muelewe. Lakini unapopanda katika mchanga unaweka tu kidole chako hili kama 1 foot hapa. Sasa from here one line, hapa ni one line. Sasa unachukua kijiti, siko mbio sana. Ukiwa umekaa mpande huu unaweka kijiti sehemu, unachora. Nitakuja na ufundisha tu wakati tutakuja kwa practical sasa. Unachora tu pole pole kwa mchanga vizuri, na hiyo seedbed kimekuja tu kimeinuka kama kitanda kama nitatumia mfano mbaya, lakini tu mnisamehe, kama kaburi mchangeni kaburi na hivyo watu watakusikia hivi. Therefore unachora sasa, ukiwa umekaa mpande huu kuanzia center unaweka line. Na kama huwezi kutumia vidole, uweza kata kijiti chako kile size nzuri futi moja moja. Unakirudisha kijiti, unapima, unachora, unazichora, unazichora mpaka mwisho, si sawa? Unageuka, unarudi upande ule mwingine wa seedbed, usikanyage ndani tena, unakuja unamalizia hizo line, unachora tu line, unachora tu hizo line, unachora tu hizo line, unachora tu. Sasa kumaanisha kwamba mngekuwa mko watu wawili, mmoja achora akienda huko na mwingine akichora akija mpande huu. Ndio maana imewekwa 1 meter apart. Mtu peke yako hawezi kupeleka mkono, sio kama kule kutamba nipeleke pale nilete hapa, kuna kidogo tatizo la ile kutingizika, sawa? Alafu I'll show you when you come there with the seeds. Tena unapopanda wewe uko mpande huu, unachukua seed kidogo kwa mkono, unamwaga kwa hizo lines. Na kabla hamjapanda hizi seedbed, lazima tuongezee virutubishi. Hello? Vile virutubishi mzuri, unajua maana virutubishi, yaani utamu, unono wa huo mchanga, maana ni mchanga wa seedbed, mpaka tutafute manure ya mbuzi, ya ng'ombe, ile imeiva vizuri. Therefore uchanganye hii seedbed kwanza. And therefore kama hujaridhika na ile manure umeweka pale, kuna mbolea inaitwa triple TSP, triple phosphate fertilizer. Kuna DAP, double phosphate fertilizer, si sawa? Sasa unanunua either TSP ama DAP fertilizer kilo 2 ama kilo whichever ile imetoka sasa dukani. Maana unataka kulima bora, si hii ni kianzo cha mmea, na mmea utakapokosa kuupatia mwanzo mzuri, hata shambani itakuwa na mavuno mabaya. Ndio mnasikianga fulani mtoto wake anapenda anamweka tu kofia kila siku, mtoto anashinda. So wengine wanalalamikanga hivyo, amevalisha tu kofia. Oh, mtoto akienda hivyo amempa maziwa, kwani ashidi ya kunyonya? Ameongeanga mama mnasengenyanga hivyo. Ule mama ambaye anampatia mtoto wake kinga vizuri, maziwa vizuri, amkorogea kayai kizuri, kakiwa kadogo. Maana sasa mimi ukinikorogea mayai uji unipe sasa mdomo sitakupiga kofi. Maana unaona anapiga uji, hamjai fanya hiyo yai mbichi, uji imeiva, imechanganywa hivyo hivyo na asali, anashuka mafua, uji imeenda. Kwa nini mnafanyanga hivyo? Unamkinga asali inamkinga na hizo madogo dogo, mayai inampa kifua kuwa chepesi na kiwe awe strong, na maziwa pia, ile uji hata ukimpigia unaongezeka watoto wadogo maziwa, ukweli ama uongo? Na tena kwa wingi, hata unakuta mama mwenyewe ndiye anafuata mpaka kwa mashini kushaga ile uji wa mtoto mdogo. Na hata ukienda dukani kuna uji wa watoto na uji yetu ya kawaida kununua kwa supermarket. Kwa nini? Haya, kwa nini unasema watoto wa Cerelac? Ni iko tu na madini ya kuongezea mtoto kuwa na nguvu. Ama namna gani? Haya, kuna kitabu mlikuwa na mtoto unakuta anapatia inatoka 7 Seas na cod liver oil. Ni kuhakikisha mtoto wako kifua isiingie baridi. Therefore, mimea unapoianzia katika nursery lazima uhakikishe ule mchanga wa seedbed umeweka virutubishi vizuri. Therefore, hii mchanga unapo prepare ongezea manure, si mingi. Ukiweka mingi itachoma. Weka kiasi. Kama ni kuchanganya debe mbili, ile imeiva vizuri, weka kwa huo mchanga. And thereafter, ukiwa wewe kidogo una uwezo, nunua hii mbolea. Yaani ulete mbolea, usilete mingi, kidogo tu, kilo 2 hivi, enda kwa duka pale kwa watakuuzia. Sasa Umeshakata mistari, umeweka mbegu. Zile mbegu unapozisow usiweke bu. Unajua kuweka bu? Ukiziweka bu zitakapomea zitachomana. Weka thickly sown. Pole pole pa, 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 kidogo tu. Kuna wale mama walikuwa wanajua kupanda wimbi kitambo. Wanapanda kidogo kidogo. Maana wimbi ni tembe ndogo, ukitupa mingi italipuka pale mahala. Na wakati wa kupalilia itakupa shida kupalilia katika shamba la wimbi. Sijui kama umeshapanda wimbi hapo. Iko na hiyo kule kwetu Western tunapanda wimbi sana. Therefore, na hii seedbed kitalu unaweka seeds kidogo kidogo. Ukishaweka mpaka hapa kama ni sukuma zako mpaka huku, tena uregelee pande huku, ujaze hizi line zimejaa. Sasa unataka kufunika huu mchanga. Hii ndio imefanya wakulima wamefeli katika kilimo cha mimea. Unajua pale undani kuna watu hawapandi sukuma kwa mashamba zao, lakini umeshafika pale bridge unakuta watu wanauza sukuma miche yake. Spinach hata kwa mvua, wakati wa mvua wanauza miche ya sukuma, wanauza miche ya spinach, wanauza miche ya pilipili hoho. Hata kuna wakati sisi tukitaka mboga mwingi majani huwa tunaendaga undani, tunauzia mche mmoja shilingi 2 ya pilipili hoho ya sukuma hata ya cabbage. Kwa sababu gani? Sisi hatuja prepare vitalu kwa mapema, lakini tuko na mashamba ya kupanda mboga. Na unataka kupanda kama wakati ile msimu wa mwezi wa 4, mwezi wa 5, sasa inakuwa baridi, basi tunavunanga sukuma na cabbage manyani. Hello. Manyani ni tofauti na tausi. Mtavuna cabbage, mtavuna carrot na mtavuna sukuma na spinach nzuri sana wakati wa baridi na kitambo. Kwanza hapa kwetu kunakuwa baridi kali sana. Mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7. Therefore tunataka tupande manyani, sukuma, lakini tuifai kuweka vitalu mapema. Therefore na baridi imeingia na kunda haifanyi, na tuko na watu 2,000 wanataka kule mboga, utangojea? Tunaenda kununua kwa wakulima wako werevu ndani sana, wanakwamba tayari wameshapanda hizi vitalu, na aking'oa mche moja shilingi 2. Alimwaga mkebe ya shilingi 200, anakuja 10,000 na makosa ni ya ti. Amekitunza vizuri. Tena unaona sukuma yake inanawiri spina, unashinda kwani ameweka madawa. Unaanza kusema oh, ametafuta ndumba ndumba gani? Akili. Hiyo ndio imetufeli. Therefore, wakati unapotengeneza hii seed bed, hakikisha kwamba umeweka mbolea vizuri, umeweka top. Sasa hii top dressing hii, sasa hii mbolea hautaweka wakati unapoweka mchanga. Ah ah, wewe panda hizi seeds. Ukishapanda seeds, huu mchanga wa kufunika hizi lines, si hii kwa hapa ndani upige piga brr, brr, ah ah. Chukua thickly mchanga wakati umetengeneza seed bed, kuna kwa mchanga ingine inabakia kando mwororo. Na hata kama ulikosa mchanga mwororo, enda chukua changarawe. Unajua changarawe hii barabara hii? Chukua ile changarawe. Njoo nacho. Funika tu mbegu pole pole tu na hiyo changarawe. Funika tu, funika tu. Tunafunika kwa nini na changarawe na mchanga mwepesi? Maana seeds zinapo germinate, katika germination kuna break the embryo, ile ngozi ya juu. Kuna break ile cortex yake ile. Therefore wakati zina break hii cortex, seeds zimeanza kugerminate. Ile mizizi ya chini inaenda, shingo la juu linakuja. Hapa wewe ulifunika kuanzia, kwa mfano kuanzia hapa kwa seedbed kwenda hivi umechora shimo hivi kiasi hiki. Na haka kitu kakisha germinate kichwa yake inafika hapa kanataka kamepata sunlight. Mchanga bado umefunika. Na mmea inatakana ione jua haraka, matawi yatafute chakula kutoka kwa jua. Na mizizi iendelee kula mbolea ikienda chini. Wewe ulifunika mchanga kiasi ya kwamba kichwa kimetoka na bado kiko mchangani. Kitatoka kiende wapi? Ati oh, mtu wa macho mbaya alipita kwangu akaona seedbed yangu ati tumefundishwa akakausha na macho. Si ndio tunasemaga hivyo? Na mkemea katika jina la Yesu. Ashindwe, ashindwe, ashindwe kitu gani? Na wewe umefanya makosa. Sasa ashindwe na mimi nimekufunza vizuri. Endo tengeneze uchore laini kidogo tu, thickly drawn line. Chukua seeds weka. Je, sasa nimekupatia siri ambayo mlikuwa mjui, funika na changarawe. Yaani mradi tu mbegu ione, funika pole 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 pole, na ukiimba Yesu anaweza, Yesu nionekanie, si ati tena miti inaongeleshwa. Kuja maneno leo tumepanda miti zimemea hapo kwenu hasijaona. Tumekata miti na tunaiongelesha. Naambia mtusamee kwa sababu sisi hatukujua watu walichoma makaa, wakachoma nchi kaenda. Watu wakakata miti wakajenga nazo nyumba. Hawakukumbuka kupanda. Tunawapanda, tafadhali mtuletee hewa ikuwe safi. Tafadhali mvua ipatikane. Maana tukipanda miti mvua itapatikana. Miti inapokosekana ndio kiangazi kimeingia, dunia imeharibika.
Ati mwisho wa dunia, mwisho wa dunia bado. Dunia ni tamu hapa, unaenda wapi? Eh? Wewe ishi maisha mazuri. Mungu anasema kwamba tuishi maisha mazuri huko duniani pia kuelekea mbinguni. Mbinguni. Sasa unang'ana tu, oh, maisha imenishinda, afadhali Mungu anitoa. Hakutoi, utakula tabu zako hizo umeziletea. Eh?
Mm.
Unapopanda iongeleshe. Na kupanda si kwamba niko na pesa nyingi. Nimeona, nimefunzwa. Na mimi nataka sukuma. Na mimi nataka tomato vizuri. Tafadhali Mungu, onekania mbegu zangu zitoke. Mungu anasikia maombi na zinatoka. Therefore unapanda seed, unafunika na mchanga polepole. Ukishafunika mchanga hii yote, unakuja kwa hii mbolea ya dukani. Zinakuwa kama tembe tembe, kama unga unga tu, nyeupe tu. Hizi mbolea za dukani. Unaenda sasa kwa kitalu chako kile 100 meters, unatupa tupa tu juu. Rupu, rupu, unakuta zimekaa kama mtama. Umetupa, yaani ni nyongeza umeongezea. Therefore, enda uchukue dry grass. Dry grass. Sasa naweza futa hapa.
Eh.
Maana mimi nitaandika hata nikaandika hivi sio mambo ambayo na bado niko hapa, sisi sasa topic nyingine. Sasa unachukua ile inaitwa dry grass. Lakini bado nitachora picha kwa sababu imejaa. Hii ni mbolea tumetupa tupa tumetupa tupa tumetupa. Hii sasa na bado umekoroga ile ile ndani, ile umekoroga na mchanga, ile iko chini. Sasa hii ni ya dukani DAP ndio tunatupa, sawa? Hii ni dry grass. Sasa hii dry grass. Nyasi ile imekauka. Si sawa? Kuna nyasi, unajua kuna mtu mwingine ambaye aenda kuchukua nyasi ufunike kitanda. Anaenda kata nyasi mbichi.
Mm.
Anafunika kitanda. Na nyasi mbichi unapoifunika hii kitalu inaanza ku decompose.
Mm.
Hii nyasi mbichi hii inatoa moshi, inatoa moto. Ama kujua hivyo? Ukienda kushika nyasi mbichi ndani unakuta inatoka mvuke.
Mm.
Juu because of decomposition. Sasa hii ina affect your seed bed. Hakuna kitu utaona. Inachoma ule mvuke ile peke yake ni sana kupanda samadi mbichi kwa kitalu. Hakuna kitu utaona. Itachoma, itadecompose, itachoma na joto. Therefore, take dry grass. Nyasi ile imekauka. Kama una nyasi ile imekauka, chukua sawdust. Na hapa sababu kwa hatuna kwa tuko na nini factory mingi, basi inabidi tutumie nyasi. Sababu nikwambia ile sawdust inabidi uende kwa duka la mseremala ndio upate sawdust, ama mahali wanapasua mbao ndio utapata zile sawdust. Na usiweke mingi, funika. Inaitwa mulching. Sasa you are mulching your seed bed. Sawa? Unafunika against jua mingi kuchoma ile seed bed. Baada ya kufunika, kuna kitu inaitwa watering can. Na najua hiyo watering can. Watering can. Hii ni ile kama mshakuiona can, C A N. Can ni ile ndoo inakuanga iko na mkono nyuma hivi na mbele kuna mkono kama ile ya birika. Alafu mbele kimewekwa kichungu, ukiweka maji ndani ukimwaga inaenda kama mvua. Sasa sisi hatuna watering can. Inauza pesa mingi, inauza karibu 700 1,000 pale kwa. Sasa wewe mama uko hapa, hiyo pesa huna. Tafuta mkebe. Mkebe ama chupa ya plastic. Dunga msumari. Tu, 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 tu. Hizo tu ndogo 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 ndogo. Sana sana mkebe ya kasuku na ya plastic ni nzuri. Chukua ndoo, ni kuingiza na utakuta inanyesha kama watering can. Unakaa mpande wa nusu mita. Unamwaga, unafika mwisho. Unageuka mpande ule mwingine. Unamwagia hiyo hiyo umeshafunika na nyasi juu ya nyasi sasa. Unapomwagia juu ya nyasi ina ile mbegu hizi bomoka. Si sawa? Inakuwa maji inaingia. The best time ya kuota ni immediately after you have sown your seeds. Kama umepanda asubuhi, mchana kama saa kama hizi, immediately umeshapanda, water your seeds. When you water your seeds, therefore tomorrow don't water them during daytime. Unawater jioni. Masaa jioni mzuri kunyunyizia maji. Maana during daytime mimea mingi hupoteza maji kwa jua. Jua lina miale ya jua linanyonya maji kwa wingi sana. Therefore utakuta kwamba unapowekea maji mchana, basi mbegu zitakapokosa kutoka utaanza kulaumu. Oh, wameniroga tu. Basi pastor yule mzee alifundisha vizuri sana. Lakini mchawi wa wanadamu hapa, wewe ni mchawi. Water jioni. Water jioni. Unapoota jioni, jioni kuna ubaridi. Wa ile usiku hakunanga jua kali. Therefore ule ubaridi wa usiku unasaidia those plants kunyonya maji polepole.
Na zipasuke zile mbegu, na within 7 days ukija unafungua kidogo tu utakuta zimechungulia, zimeanza kutoka. Therefore unajengea hii seed bed. Unaweka unakata mti, unajenga hapa, unajenga mti mwingine mrefu hapa, mwingine hivi, mwingine hizi ni miti sasa unajengea. Sasa ni kujengea kile kitanda. Alafu unatafuta reli kama 1 meter from the ground. Unajenga hiyo miti, unachimba miti hapa, miti hapa, miti hapa, miti hapa. 1 meter from the ground, from the ground. Alafu unatafuta hizi fito za kurani juu. Unafunga. Si umeona? Unafunga. Alafu unatafuta zingine za kufunga tena across, unafunga, unafunga. Hii sasa ni juu ya seed bed. Ukishafunga na hizi seeds zinaanza kuota, unafungulia sasa zile sawdust unatoa. Umeshajenga, usifungulie kabla hujajenga. These seeds ziko tender, ni changa sana. Ukijiexpose kwa hii jua kali hii, utasema tena macho yao wameangalia, wameangalia, zimekauka. Wewe ndio umekausha. Toa polepole, na kama utaki uko mwerevu sana, mtu ambaye ako active na mtu ambaye ako na ueledi mzuri. Najua nyinyi mko na ueledi wote nyinyi. Toa hizi takataka polepole, weka katikati ya lines. Katikati ya lines. Lakini ila hii imemea mbegu, hakikisha umeifungulia. Are we together? Hakikisha umeifungulia. Na hizi zimemea, zimekaa kwa lines, zimeota, zimetoka. Hapa juu. Sasa unaweza tafuta hata matawi mabichi ya miti miti tu funika ili ku avoid, ama ya mandizi ku avoid jua lisichome zile tender seeds, seedlings. Unapozipatia hii shade cover ina take another 7 days. 7 days ikiisha, toa hii nini ya juu yote. Ondoa. Sasa fungua hii nini, uzi expose for sunlight. Utakuta sasa zile seedlings zimekuwa na matawi mbili, matawi tatu, zinapomea, zinakuwa sasa zimeanza zinatoka kama hizo majani vizuri, zinarudi zinakuja juu. Seedbed imemea, sukuma lako limemea, tomato zako zimemea. Haziko salama. Kuna wadudu. Wadudu wanaanza ku attack hizi younger shoots. Wadudu kama gani? Kuna aphids, kuna black aphids na kuna green aphids. Umeshakuziona hizo? Sukuma inakuwa na zingine white aphids. Sukuma unauza, unakuta unauza sukuma lakini ukiangalia nyuma kuna ni vyeupe vingi, vile ni vya kufyonza, vinafyonza the chlorophyll of the plants. Therefore vinapenda tender shoots. Tender shoots ni yale matawi machanga machanga ndio zinapenda kuattack hapo. Ama zingine ziko na zile nyeusi, ama kuna zingine ziko green aphids. Kuna green aphids, kuna white aphids, kuna pia black aphids. Alafu kuna grasshoppers. Unakuta unakuja kwa tomato imeanguka, imekata, zingine caterpillar zimeangusha, zimekata. Sasa mche mmoja inauza shilingi 2, imekata 100 kwa siku, umeenda sasa pesa ngapi? Na bado hujasoma. Huo ndio ukulima sasa. Therefore, the moment utakuja ukute ya kwamba nini katika hizo seed bed zinakufa sasa seeds, zinakuwa attacked by insects. Shilingi 20 utanipea. Nasema hata yangu nilizima, hata wakipiga watanipata mpaka muda yenu. Therefore, wakati unapo kuta kwamba your seeds zinaanza kuwa attacked by insects. Nimesema aphids huwa zina attack sukuma sana, hata kwa tomato. Kuna hii inaitwa nini? Nini? Basi ama uzima. Ama weka tu silent, silent mama. Mimi napenda utawaambia kwa hayo ni kwa masomo mazuri sana. Ama nasomesha vibaya. Nisamehe. Nitakuwa naongea vyako hapo vyako. Sasa wewe maswali. Sasa hizi ants, hizi nini grasshoppers zimeanza ku attack your seed bed. Huwa vina attack. Unakuta ziko na aphids. Na kwa tomato unakuta kwamba kuna weevils zimeanza ku attack in the seed bed. You are advisable kupiga dawa inaitwa insecticide. Insecticide. Ukienda tu kwa duka yoyote na ukiwa mkulima mzuri, insecticide. Ukiwa mkulima mzuri, inatakana unabeba ule mdudu ule ameanza kuattack shamba lako, ama unabeba lile tawi liko na aphids, enda kwa duka la mimea uambie, nimepanda kitalu changu, nimepanda seedbed yangu, Mimea imemea, lakini cha ajabu ni kwamba kuna hawa wadudu wameattack shamba langu. Nipeteni ushauri wa dawa nzuri ya kwenda kupiga. Kuna dawa ziko very toxic, mchunge sana. Dawa za kupiga pamba, dawa za kupiga nini, kofi. Hizo dawa ziko very toxic, zitakana zichukue almost 14 to 21 days unapopiga zile mimea. Therefore, wewe unapiga sukuma dawa ya siku 14. Baada ya siku 3 wewe umechukua sukuma na imemeremeta, unaenda unaweka kwa sufuria, unapikia watoto. Ah, hii dawa ina maneno, imeisha. Sawa, kwa mawazo yako imeisha, lakini hiyo ni sumu ndio imechangia tumeanza kuwa na mambo na kesa nini stomach cancer, sababu tunakula madawa kwa mimea ambayo imepigwa na hatujui haya madawa yalipigwa ya kukaa muda gani. Maibesi, hapana sokoni, nunua mboga, usinunue ile mboga ambayo haijatobolewa. Umeshakujua hiyo siri? Jaribu ukienda sokoni uangalie mboga ile imetobolewa, nunua hiyo.
Mhm.
Hainanga wadudu. Hii yaani imekuliwa na wadudu. Hii hainanga dawa. Lakini nasikia mimi sukuma ile imeng'ara kama mimi ndio nataka hiyo.
Mm.
Sitaki kitu kimetobolewa tobolewa. Wewe unakula ma chemicals.
Mm.
Hello? Those are chemicals which you are eating without knowing. Hata kusema sukuma siku hizi imenikataa, niko na ulcers. Mimi sindi kuwaza mbaya ama nini? Hakuna, wewe umejiletea ulcers. Maana huna maarifa. You are eating things which have been sprayed with heavy chemicals.
Mm.
Hizi ndio zimedhuru Afrika. Hizi ndio zimetudhuru. Na ndio maana nimekuja hapa niwafundishe muwe werevu.
Amen. Mm.
Piga dawa ambayo haiko synthetic sana kwa mimea, insecticide. Unapopiga dawa ambayo ina last 3 days. 3 days ni ile imewekwa hata kwa chakula. Sio sikia wameweka nini expiring date.
Mm.
Expiring date kiasi ya kwamba unaponunua hata ni soda kuna expiring date. Sukari kuna expiring date. Pombe hivyo. Those things wameweka expiring date kwa sababu ya chemicals zile ziko pale ndani. Therefore, hii unaambiwa dawa inakaa siku 3, mpe siku 2 zaidi ndio upate kwa harvest.
Mm.
Therefore, utakapopiga ile insecticide kwa kitalu chako, seedbed yako, maana tayari umeona ugonjwa, wadudu wanavamia mimea yako, na wale midudu utakapopiga na dawa, siku hizi kuna dawa inaitwa Decis. Decis. Decis hivi nzuri sana, inasaidia kuua wadudu. Kuna dawa inaitwa Malathion. Malathion ni nzuri sana kwa kupiga wadudu, hazichukui nini. Kuna Sumithion. Sumithion hizo zimesha kwa soko, lakini nzuri. Sumithion, Sumithion, Sumithion. Kuna ingine hata msikia inaitwa Karate, si ndio kweli? Karate, umesha kusikia Karate? Karate ni nzuri sana. Insecticide hizi ni dawa, na kuna zingine zimetoka za kisasa pia. Unapoenda katika chemistry utazikuta ziko from different companies, lakini dawa nzuri ambaye inasaidia kwa midudu inatoka katika Ocean Company. Ukiona dawa imetoka katika hii kampuni, nunua. Kampuni iko nzuri sana, Ocean Company. Hello, naenda sana.
Mm.
Si mnataka masomo?
Ndio.
Hatujatoka hapo, na seedbed bado. Therefore, hizo ni wadudu wamevamia seedbed yako, wawe ni grasshoppers, wawe ni aphids, wawe ni wadudu wa aina gani yoyote, wanakula mimea matawi, wanakula zile mimea, wanakata wale makati worms, piga insecticide, hao wadudu. Lakini unapopiga hii insecticide, tunaambia kwamba hizi mimea ziko kwa ile seedbed zinahitaji mbolea ya matawi. Umeshakusikia dawa inaitwa mbolea ya matawi? Eh? Hii inaitwa foliar feed. Foliar feed, foliar feed. Foliar feed. Hii ni mbolea ya matawi. Hii vile tunasema tunapewa watoto Cerelac. Hizi zinauzwa kwa maduka. Hata nilikuja nilikuwa nataka nikuje nazo zingine nilete hapa waone na macho. Lakini because of time I could not make it. Lakini tawaletea nyingine nzuri sana. Ya mbolea matawi si pesa mingi, ni 200, 300, 400 hapo. Mkebe ile kidogo hata uweze kumalizika.
Unapopiga insecticide changanya na mbolea ya matawi, foliar feed. Hiyo inaitwa, ukienda dukani sema nataka mbolea ya matawi, wanakupea. Sasa hizi tomato umepanda, sukuma umepanda, kabeji umepanda, pilipili umepanda. Sasa zimetoka na ile mbolea chini, zimekuja vizuri, zinanawiri. Zinataka pia matawi yake uongezee mbolea, ambapo sasa unachanganya insecticide na foliar feed. Na unapochanganya hizi dawa moja kwa mtungi mmoja, kuna ingine inaitwa fungicide. Fungicide ni ya kuzuia magonjwa. Hello? Katika seedbed kuna magonjwa yanataka pia seedbed. Kuna early blights kwa tomato, hiyo ni ugonjwa. Kuna early blights. Si kweli? Umeshakusikia early blights? Unakuta mtu amepanda tomato zake zote zimenyauka. Haya, zingine zimeshikwa na baridi ile inakuanga nyeupe. Unakuta tomato zimeshikwa na weupe zote. Hiyo inaitwanga nini? Powdered mildew. Powdered mildew disease. Kuna early blight disease. Kuna powdered mildew disease. Therefore, wakati nini mimea zako zimekuwa attacked na ugonjwa kama powdered mildew, early blight, sasa the eradication ya ugonjwa unapiga kitu inaitwa fungicide. Fungicide. Fungicide ni dawa ya ugonjwa. Hii si ya wadudu. Kuna dawa ya fungicide kama ile mmezoea, nafikiri mmeshakusikia watu wanaita. Kuna kama fungicide, kuna inaitwa Ridomil. Mmeshakusikia Ridomil? Ridomil. Hii ni nzuri sana, very synthetic. Kuna Dithane. Dithane. Dithane hapa najua hamwezi kuweza kushika hapo. M45. Hii ni low synthetic. Hii ndakana kabla hujachukua Ridomil. Hii Ridomil kwa kupiga nini ugonjwa. Piga kwanza Dithane M45. Kuna Acrobat. Acrobat. Hii pia ni nzuri sana kwa fungicide. Hizi ni less synthetic. Alafu kuna ile ambayo iko high synthetic. Hii tunatumia pia kwa miembe. Inaitwa Benlate. Yaani huwezi kukuta hapa Voi. Inauzwa Nairobi kwa commercial lines like kama Kakuzi Company, wakina hizi kampuni kubwa kubwa ndio zinanuanga hii Benlate. Benlate ni nzuri sana. Kwanza ukipiga maembe, hey, watu watakuwa na shida kwako. Hii Benlate hapa Tausa kuna maembe sana. Kama saizi yameshika watoto sasa. Sema kweli? Yalishika mwanzo yameshika watoto. Hizi ni dawa za ugonjwa. Hizi zinazuia ugonjwa. Ama niko mbali, niko mbio. Nimewapea aina ngapi unapiga kwa mtungi sasa? Aina tatu. Tumechanganya dawa ya wadudu, umeona? Tumechanganya insecticide, sasa naanza upya tena. Insecticide plus fungicide. Hii ni ugonjwa. Fungicide plus foliar feed. Sema sasa mmefika mahali nilikuwa nataka muelewe. Hii ni dawa ya wadudu, hii ni ya ugonjwa na hii ni ya kuongezea mimea mbolea matawi. Are we together? Sasa unapo hii ndio kwa hii insecticide inategemea, you have to be very cautious unapopiga dawa ya wadudu. Kuna instructions. Unakuta ameshapigwa dawa ya wadudu hata ya ng'ombe. Kuna karatasi inakuwa kando kupea instructions per liter of water. Kuna kuweka maji lita 20, kuna kuweka maji lita 100 kama zile commercial farms. Therefore, unaambia kwamba weka 7 milliliters, wanaandikanga hivi hivi. Kama uko na ile bomba ya sindano, vuta tu kutoka kwa usipitishe, usipunguze. Hii ni very very sensitive. Kama hujui kuchanganya dawa ya wadudu kwa mimea. Utakapokasirikia wadudu, umeona ati tomato yako inakufa na wadudu, leo wataitambua na mwaga yote ndani. Ukipiga tu leo, kama mpiga leo asubuhi, jioni njoo uchimbe tena. Hiyo hakuna kitu unapata, inachoma. Maana ume overdose, inachoma. Just spray ile umeambiwa. Na ukiambiwa spray after 3 days, spray after 3 days. Sio one, Bana nilidanganya haikufi. Tena umekoroga mgo, zitakufa zote. Follow the instructions. Ni sawa? That's what I'm coming to teach you. Therefore, weka kama amekwambia in 20 liters of water, weka 10 mils, weka 5 mils, weka 8 mils. Don't go beyond or don't spray. Ukispray less, hawatakufa, watakuwa kuangalia. Ndio kwanza umewekea vitamin ya kusiaga mboga yako. Watasiaga mpaka ushangae. Maana unasema, ah, pesa tutatoa wapi? Hii pesa, ndio hapana. Yaani kitu kidogo tu tena nipige tena, hakuna sipigi. Napewa kidogo kidogo basi na unawaonyesha sasa unapata. Piga exactly what you have been told. Sawa? Alafu sasa kwa sababu umeona zinakaa kama zinataka kunyauka, huenda zimekuwa attacked na ugonjwa. Piga, ongeza sasa kwa hiyo mtungi ya dawa kitu inaitwa fungicide. Nimeambia hii fungicide ni ile nzuri Dithane M45 ya kuanzishia ama Ridomil ama Acrobat ama Bennett. Hiyo ni dawa ya kuzuia ugonjwa. Alafu kwa sababu umetaka mimea zako zikuje vizuri juu, ongeza mbolea ya matawi. Kuna watu wanapita shamba mwingine anasema, "Hey, kwani wewe shamba yako anapakaga mimea yake mafuta?" Watu ni werevu. Kilimo biashara. Wanapiga dawa mbolea matawi. Hata hii pojo tunapanda. Enda kwa duka waambie kwamba mwenye duka, hey, zile ziko pale kwa. Pojo zangu zimeanza kutoa maua makunde zangu. Naomba unipatie nini dawa ya kuongezea kisasi ya kuongezea maua. Iko. Inaitwa hormone. Sasa wewe umepanda eka moja. Mimi nikapanda eka moja. Hata vuna sawa mimi na wewe. Kuna kuongezea hormone ya flowering. Hormone ya flowering. Nimeenda sasa mbele hapa niko field sasa naenda kwenye field. Hormone ya flowering. Unapochanganya hizi dawa, usichanganye kwa sababu ndio ya hormone maana hizi zinafanya flowering. Ni wakati unaanza ku nini kwa field unataka kama sasa umepanda pojo, kunde. Piga hata mahindi. Piga hormone ya flowering. Mahindi itatoa pilipili. Pojo itatoa kama inatoa zile maua, inatoa kama ingetoa 20 pots, inatoa 40 pots kwa mti mmoja. Wai, kwani yako hii uliweka kitu gani? Usimwambie nini zile mkulima. Tuko biashara ni yaani kilimo ni biashara. Usimwambie wewe jamani, mwambie ah, ni Mungu tu amenikumbuka. Sasa wewe kulipia akili, utajuaje mambo kama haya yako katika Kenya hii? Nilimpelekea mamangu biga siku moja maharage. Ambaye mama, maharage nini nimetoa maua eh. Mama naomba tu. Unajua mama wakati imetoa maua atakaye mtu atembea na mtungi ndani. Anaona ataangusha ile maua. Ah! Bana mama lakini kwa kupatia siri. Nikaenda dukani nikamnunulia hormone, nikamnunulia fungicide, nikamnunulia mpaka insecticide kwa ile maharage. Nikampigia huyo. Alisema alikuwa anatoa harage moja hivi hata akitandika nao unaanguka chini. Limezaa. Sababu gani? Tumeinduce na hormone ya flowering iongeze maua. Unaona? Kwa hiyo ndio siri katika kilimo. Hata matunda utakapoongezea hormone ya flowering, matunda itazaa excess. Maana ni hormone ina inaongezea kizazi. Eh? Hata si ni it is in human, I think so. Kwamba people they fail to get kids. Anaambia kunywa hii dawa kwa mama kitabu. Na mtu alikuwa anakuta ako na hormone zinaendelea vizuri. Hormone imbalance lakini inaongezeka. Unakuta sasa hii mapacha ya kwanza huyu pacha. Ah, hapana bwana, watoto wameanza kuleta wengi hapa. Eh, sababu gani? Hormones. Ile chakula kizuri. Kuna swali hapo? No, kitabu nimemaliza. Nataka sasa zimemea, tumetibu ugonjwa, tumetibu wadudu, tumetibu, tumeongezea virutubishi, tumetibu mchanga kama mzee kitibu mchanga, tumeshatibu sasa. Sasa seedbed imemea. Hii seedbed inatakana ikae 21 days. 21 days wakati umepanda hizo mimea, uanze kuprepare field kule zinatakana ziende. Within 21 days, iwe ni tomato, iwe ni sukuma, iwe ni kitunguu, kilikuwa kwa seedbed. Sasa achana na hapa, focus kwa field kule zinaenda kupanda tena, unaanza clear off the bush. Sasa kwa field haijalishi iwe ni kwa mteremko, iwe ni kwa shamba flat, lakini ile kitu itakana tu avoid ni mambo na dead woods, miti kama zile zimekauka kwa shamba, itakana sasa udestroy. Ndio unakutana watu wanalima na tingatinga sasa, they start now plowing with tractors, wengine wanatumia jembe la ng'ombe ili kutoa ile mchanga chini ije juu na mchanga ile kuna matakataka iende chini. You prepare now your fields, kule unaenda kupanda kama ni tomatoes, kama ni whichever that imekuwa kwa seed bed. Therefore you start field preparation. Field preparation. Yes, sasa tageuza topic kwanza, ili nishaanza maswali kidogo.
Twende kwa field management. Haya, katika kitalu hiyo seed bed, hiyo kitalu hiyo ikikaa mwezi mmoja kuelekea mwezi mmoja na nusu, utakuta seedlings zako zimekuwa almost 1 foot high. Hizo zinatosha kuzipeleka kwa field. Unapozipeleka kwa field, hizi ziko kwa kitalu zile, umekuwa ukiwater, inatakana water three times per week, Monday, Wednesday, Friday. Tosha, usiwater kila siku. Watu wanasema ai, sina nawiri mzuri, mimi wacha nichokee shambani. Utaziua na bacteria wilt. Bacteria wilt ni maji mingi inapoingia katika mimea chini, inafanya zile hair roots zinaanza kuwa na dieback, zinaharibika. Therefore unakuta mimea yako imekuwa waterlogged, mimea zote zimekufa. Therefore you are supposed to be very careful ambapo unaanza unapatia maji mara tatu kwa wiki. Kwa wiki. Unapokaribia kupeleka field, anza kupatia mara mbili kwa wiki. Utakapo sasa unaenda kwa field, patia mara moja. Unazifanya nini? Unaziharden. Hardening sasa. Yaani hata kama ni mtoto sasa ametoka nasi sasa nataka naende wapi? Sasa ambia boy, hey, njoo. Shika hii shilingi 10, endea kibiriti dukani uone kama ameshika. Unasikia? Kibiriti ya shilingi 5. Kibiriti ya shilingi 2. Hivyo aking'ang'ana aking'ang'ana akienda dukani. Bado amenituma kibiriti ya shilingi 2 na bolga, ameongeza yake tu. Aone kama mwenye duka anapotea. Hivyo. Anaambia kibiriti kwa hapana, ameniambia hivyo. Sasa mwenye duka ndio uchukue kibiriti au uchukue bolga. Mambo kama hayo. Therefore unapomharden, unamharden kwenda kwa primary school, na akitoka primary unamharden kwenda kwa boarding peke yake, anakuondokea. Mambo kama hayo. Therefore katika seedbed tumeshapanda zile mbegu zetu, zimenawiri, zimefanya vizuri, umeridhika, zinaenda kwa field. Kwa field unaweza kuwa kuna field ama uende uuze. Unatembea kwa wale wamama ambao pengine hawako na mbegu, unaenda sokoni na zile mbegu zako hata pale West Town ama Undani sokoni, unakutanga mtu yeye kazi yake ameandika tu seeds, amefunga kwa migomba ya ndizi. Ama hujawahi kuona vitu kama hizo? Kama ni sukuma, kama ni vitunguu, kama ni pilipili hoho, anauza kulingana vile ameona at sports zake zitoka katika seedbed. Haya, kama ulikuwa umeprepare shamba sasa, hiyo sasa tunataka tuende kwa field management. Field management. Lakini kabla sijaenda kwa field management, hapo kwanza kwa seedbed, kuna mtu ako na swali. Hebu semeni tu. Mama Jo, usimame, hiyo ni amri, mimi ni askari. Nikisema wote unafuata naona. Haya. Haya, tukae chini. Hivyo order unafuata tu. Simama kaa. Asante sana. Therefore, kabla sijatoka hapo kwa nursery management, ningetaka mtu ako na swali limemsumbua sana kwa mambo ya kutengeneza kitalu ama ugonjwa ama wadudu, kama hukushika niambie, I'll tell you. Maana nimekuja hapa niwaibie siri, na si kama nimewaibia siri hapa. Hiyo ndio ukulima, hii ndio siri. Ukishajua hii, hakuna mtu atakuweza katika kilimo. Uongo. Ah, bado niko hapa. Nursery management bado niko. Na sijaenda kwa miti. Nimetoka tu mambo ya nini. Nimekuja kwa mambo ya seedbed ya mimea ya mboga.
Niko na swali hapo kwa nursery school. Hiyo nursery, unaita nursery school.
Sawa, niko hapo sawa. Na ita tu hivyo. Nursery school.
Sasa nauliza hapo, wakati napanda hizo mbegu zangu na shamba yangu yote ni mchanga mtupu kama wa kujenga, na ndio natarajia hiyo nini, hiyo sehemu yangu ya kupandia hizo mbegu. Kama ni mchanga mtupu, hakuna udongo, haujachanganyikana na udongo, kama mchanga mweupe, nitapandaje sasa?
Najua, naelewa.
Na shamba yangu yote iko hivyo.
Yeah.
Hiyo ndio swali langu tu.
But at least lakini kidogo nikuulize tu, ni mchanga ulioletwa na mvua ama ni shamba liko tu mchanga?
Hizo nursery zangu utaelekea wapi? Unaletwa mchanga kama huo wa kujenga, umetapakaa kwa hiyo shamba yangu, na ndio hapo ndio sehemu natayarishia hizo mbegu zangu.
Oh. Yeah, therefore, for example, I'm not so sure kwamba shamba lake lilikuwa liko na mchanga lote hivi. Kuna maybe ile mchanga imeletwa imefunika ile red soil chini. Sio kweli? Huu mchanga utakuja ufunike, kama ni hapa ufunike hii tiles. Maana mvua ikinyesha maji ingia hapa, Utakuta mchanga umefunika hizi tiles, lakini tiles bado ziko.
Ziko.
Utakana, that's when you clear the site.
Surface.
Therefore you have to clear that sand. Iondoke katika area ile ambayo unataka kuweka ile nursery yako. You have to clear, itakupatia more extra labor, you clear it. And therefore, sema huyu swali nzuri sana. Kuna namna jinsi ya kutengeneza vitalu. Si lazima uchimbe. Hello? Hey. Nilikuwa sijawapatia vitalu kuna aina ngapi? Kuna ya kuchimba, hiyo nimewafundisha digging. Kuna ya kutengeneza kwa mbao. Wewe uko na uwezo, si sawa? Lakini 1 meter hapa hapana. Hizo ni mbao kama ile magogo ile ambayo ya kando. Si mnajua ile magogo kutoka kwa mbao kando. Unapigilia huku magogo huku, gogo la mita moja hapa, gogo la urefu wako unataka ile kitalu kiwe hapa hapa. Sasa ukishapiga hii mbao tu, hujalima shamba, wewe umepigilia tu mbao. Unaenda mahali pako shambani kuna udongo mnono. Si unajua udongo mnono kama chini ya miti, kama kuchukua manure kuchanganya na loam soil ama red soil, uje ujaze katika hiyo mbao. Na niwaambia una raise up, unaweza kitalu kinaweza kuwa 1 feet high. Isitakani yaani zaidi hapo. Kutoka tu chini ya ground itakana kiwe 1 feet high. Sasa hii mbao umeweka kando na kando na kando, unajaza sasa wewe utapata extra time ya kufanya kazi nyingine extra. Unajaza hii mbao inajaa mchanga. Kwa level ya juu. Ikishajaa kazi imerahisika choo. Na hii mchanga iko loose, loosen. Si ile mchanga umeleta mawe, hapana. Umegonga, umekuwa mororo, umechanganya virutubishi, jaza kwa mbao. Anza kuunda kitalu chako. Anza kuchora zile laini zako nimekufundisha pole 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 pole, itamea. Kwa mwenye ambao kidogo pengine shamba lako liko na mchanga changarawe, lakini mwenzako jirani akamwambia, "Ai baba, wewe tulifunza masomo isiende bure, maana sababu ukienda bure hapo nilipia bure. Basi njoo nikusaidie kwangu na mchanga. Na wewe tafuta magogo ama hizo mbao." Kwetu Western tunatumiaga migomba ya ndizi. Migomba ya ndizi. Hata pale undani migomba ya ndizi, kuna migomba ingine hata nimeona zile hizi nini zake baki zake hizi. Unakata zile umeshatoa ndizi, unapigilia na miti kando, unapigilia miti kando, inajenga. Bana within 2 months itakuwa imeharibika, itakuwa iko sawa na itahold ile mchanga na utapanda seedbed yako. Kwanza ile mgomba ndizi ni nzuri hata ukitaka kudunga miti ile ya kufunika jua lisichome. Rahisi. Sasa unapanda katikati. Ama utumie miti ya blue gum hizi post. Unaweza weka post moja huku nyingine huku, lakini always 1 meter apart. Kwa hivyo katika seedbed unaweza tumia mbao. Wengine ukienda kwa kampuni kubwa wamejenga mpaka mawe permanent zimejengewa. Alafu kuna nursery zingine kama saizi mimi nimewafundisha ile ya mwananchi wa kawaida. Mimi nimefundisha mama wa tausa wa kawaida ya kufunika na majani kavu, ya kujenga na vijiti. Hata vijiti si lazima upige misumari, tafadhali. Quote me right. Chukua tu kamba, umedunga kijiti chini. Kamba sifunge tu hapa na kamba ya mkonge ama ya ndizi. Kwani hatuweki takataka mingi ya kuzuia jua isichome zile mimea. Tunaweka tu kiasi. Lakini sasa unasikia, ah, kazi nyingi hiyo. Ne, sitaki. Na ukienda hapa kwa makaa hapa ndani, hata uulizi hapo, unasikia, wewe kata mti hapa tufunge makaa. Mimi naangalia kwa kuna watu nimeweka hapa kishute. Pa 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 rrr, rrr, tena kama nzuri sana. Na kufunga hata mikono tu. Na ndio wanafungia makaa. Lakini unakuta mtu anakuambia, "Hai, hata nikufundisha sasa misumari kutoa." Ai, jamani nimeongea mambo ya misumari hapa. Use the possible simplest way kutengeneza pesa. Hello. Sasa ukienda katika zile big farms, Kakuzi, James Finlay, Unilever, huko wamejenga permanent seedbeds. Hapo ndo mzungu ametuacha hiyo permanent seedbeds, vitalu vya kisasa. Nyumba kama hii ni kitalu na imejengewa mpaka na mabati zile ziko na transparent, zile za kupitisha mwangaza. Unaona, wameweka nets, zile net zile za nguvu kabisa, zile net nzuri, zile greenhouse. Pale ukienda uona kama greenhouse moja ina cost 5 million, wewe unatoa 5 million wapi? David amekuja pale anajenga kampuni hapa Manga.
Ile kitu ameleta kwanza ni kujenga ukuta. Tena na mawe ya kuchoma kutoka wapi? Thika. Mimi hata kujenga choo peke yake imenishinda. Sasa utaona mtu anasema anajenga kitu ya bilioni 13. Lakini tuko sawa tu sisi bila nitandaka polepole hata yangu ni wiki yangu. Sasa jikune mahali na wewe unaweza.
Naweza.
Wewe usiende kwa mwenzako unakula kuku, wewe unaanza kusema ah, bwana kwani hata yeye si mwanaume. Eh? Bali harufu inatoka kwa jirani kwangu haitokani. Ah! Wewe kula mchunga, kula mchanga. Wacha mambo hii kusema ati oh mpaka na mimi atatambua. Nitakutambua basi enda kuleta mbuzi wewe wenyewe hivyo ndio kuja majani. Nitakaa na wewe.
Mm. Ehe.
Ha? Na sitakuachilia, nitakulima.
Mm.
Nasema alisema ni basi kumbe amegeuka. Ile kitu nakuongezea ni sima peke yake na.
Mm.
Lakini kwa huko maandiko yanasema kwamba patana na mshtaki wako.
Mm. Mm.
Kama basi hujafundisha hiyo, patana na mwenzako umemkosea. Na ikizidi itana wazee wa kanisa. Ikiwezekana muitie bishop. Ikiwezekana mtupie mataifa.
Mhm.
Mataifa ni nani? Ni mimi.
Niwe hapo.
Na atakupeleka ndani
Eh,
mpaka ulipe peni ya mwisho.
ya mwisho.
Sikuachilia. Utachimba kitalu bila mkanda. Hata kile unachimba na pamoja chimba mzuri na kanyanganyaka na aibu. Si kwa sababu ana kuweka punishment, unalalamika furahi. Sema nilipeleka manya wacha nyorosho alikula mbuzi yangu. Alikula kuku yangu. Sababu kwake anakula mchanga. Kwake anakula mchunga.
Mm.
Sasa na mwenzake jana anapika nyama. Nyama. Christmas wake amekula nyama. Nyama. Kwake anakula kunde. Ah, bwana gani huyu? Sio wewe kwa sababu mama wanatusumbua. Jamani, sijanunuliwa nguo. Wewe ndio kaibu uone. Utakuja kwangu.
Mm.
Na hapo nitakupea ile nguo baada utaki sitaki. Na utafungia mahali ambapo unajua vizuri.
Ike.
Halo, asiwatishie lakini naongezea kidogo. Nataka mcheke. Halo. Sasa kwa wazungu, if when you go kwa hizo shamba zao, unajua sisi tunapanda miti hii, tunapanda kama mwarobaini, mlezeni hii, tunapanda na mbegu. Wazungu hawapandi na mbegu. Wanakata hizo branches, wanaziweka kwa makaratasi, wanazifungia kwa temperature room mpaka zinamea. Zinamea kwa temperature room. Hata majani chai haipandwi mbegu, inapandwa vijiti na zinafunikwa na zina sprout na zinamea na zinaenda kwa field. Wewe unangojea upande seeds, mzungu apande seeds, ana propagate hiyo mti. Therefore, lakini unakuta ukiingia kwa nyumba yake wamekuwekea temperature room, wanakuambia usiingie hapa, vaa gambuti zao uvue, maana wanaona utaleta ugonjwa da. There are a lot of restrictions unapoingia katika nursery zao. Lakini si, mimi nimekufundisha to the best knowledge ya mkulima wa kawaida, mkulima wa chini ambao utajimudu, utajiwezesha. Nikikwambia nikufundishe mambo ya technology, mambo ya kupanda nini kwa wazungu, nursery zao zinamonitiwa na machines na computers. Kama wanachukua tawi moja tu wanapeleka kwa laboratory, liko na ugonjwa gani, liko na mdudu gani, dawa inatumwa kutoka kule kwa mitungi, zile mimea zinapata unyunyizaji na mashine tu. Wanajua kwamba huu mmea ina lack calcium, ina lack potassium, ina lack phosphate. Wanakoroga huko kwa mashine huko kwa ofisi kwao kule, inakuja na pipes mpaka kwa mimea zina spray. Hakuna siku mtu anaenda hapo. Technology. Tulikuwa tunachuna majani na mikono Kericho. Siku hizi hakuna machines zinachuna chai. Wewe huyu mtu. Therefore, kana ile nimekufundisha. Wacha ukisema nikufundishe mashine utaanza kuniambia mzee hata ungekuja. Maana sasa hii maneno yote tutatoa mashine wapi ya kujenga hizo nyumba?
Mm.
Nikuambia mambo ya greenhouse. So niambia hapo hapo umepotea.
Mm.
Hautaki greenhouse, which is true. Ukija Manyara wakati mtakuja greenhouse tumeweka chini ya miti ya mwarobaini. Hapo una mti. Sisi tumezoea kwamba sisi kuna shades. Usiweke kitabu chako chini ya hizo nini? Hizo miti na utapata pesa. Kwa hivyo nursery management hii nimezungumzia kuhusu mboga. Mboga ni common thing ya mama, common thing ya mwananchi wa kawaida. Ndio maana nimetaka nifundishe mambo ya seedbed ya mboga. Sasa naenda kwa seedbed ya matunda. Ndio. Umeshika hapo.
Swali lilikuwa ni moja kwa hii ya mboga. Ingine swali?
Niko na swali.
Njoo.
Nimesema hiyo hormone flowering unaweza tumia kwa mahindi, kwa maharagwe. So ni stage gani? Yaani ni mahindi itafikia kiwango gani pale unaweza kuifanyia nini? Unaweza tumia dawa
Nani shida kidogo nilisema wakati nafanya nini?
na mahindi.
Kidogo hata mahindi sisi tunafanya flowering. Wakati anza kutoka ile kichwa yake ile mtoto hapo kile kitu na ile ya juu. Piga.
Unajua unaweza fanya mistake zishatoka kabisa mingi.
Ah no. Pale umetoa ile kichwa kabisa, zikianza tu kufura. Piga.
Okay.
Piga homo. Na hata kama itatoa watoto wawili, yale mahindi itazaa pale kwa msokoro. Itazaa mingi sana. Maana umeinduce.
Kwa hivyo once na spray once ama mara ngapi?
After 7 days for 21 days. Na kadogo tu, na kaomo ni kichupa kadogo tu hivi. Unaongeza kwa dawa, unaongeza kwa mtungi ya dawa, 12 liters. Hata iko na instructions. Unaweka kidogo. Kama leo ni Saturday, piga another Saturday, piga another Saturday, wachana nayo. Sawa. Hiyo ni field. Mimi nataka hapa niwalipia siri nikiwa kwa nursery kabla sijaenda kwa field. Sijaenda kwa field, tuko kwa nursery peke yake. Hata hatujaenda kwa harvesting, hatujaenda kwa pest control, niko hapa kwa nursery bado. Sasa nimemaliza mboga, naenda kwa miti. Wacha mengine tutakumbushana baadaye, sawa? Sasa kuna jinsi ya kupanda miti. Sasa hizi nchi yetu wanasema kwamba tunataka tupande 500 billion trees. Tuzungumzie mambo ya misitu ya kienyeji, sawa? Ukija hata chifu wenu Mwanagi kamati huku na kule kwetu, mimi nampatianga miche, anakuja na wanapanda huku kwa hata Tausa hapa kwa Dio hizi mlezi nampatianga kule kwetu, nampatianga hata 200. Hata juzi wakati wanapanda miti, hata ule wa ngazi Evans anakujanga nampatia, hata madam wako hapa Hassan Chief huwa anakujaga pia nampatia miti, maana hapa kwenu kote hakuna mtu ameweka kitalu cha miti na iko pesa. Saa hii mche tu ambayo iko karatasi akikugonga sana labda shilingi 20 ama 30 bob, lakini ile bei iko standard nzuri kwa kununua miche ya afforestation ni 50 bob. Ni sawa, 50 shillings per tree, maana ziko na kazi pia. Hii miti ya afforestation unapotaka kuanzisha kitalu chake ama tuzungumzie nasari yake, unafanya pia kitu inaitwa site selection. Inatakana uwe mahali iko flat land. Hizo vitu zinarudianga, huwa zinarudia tu. Flat land, uwe mahali iko karibu na maji, near the water. Kitu kingine karibu na soko, market. Ni sawa. Market inaweza kuwa wewe either mwenyewe upande ama uuze. Karibu na barabara. Ama unataka kuniambia umeweka miti mtoni kule na hakuna barabara, nani atabeba miti yako? Hakuna. Near road, nataka barabara iwe ama hata kama ikule chini kuwe na accessible road kwako mahali miti iko. Kitu kingine ni gani? Unakuta security, good. Security. Wewe unaenda kuweka miti mtoni na vijana siku hizi wanakula muguka sana. Hawataki kazi, mzee wangu ndiye anataka kazi peke yake na mwanangu. Na si makosa yao. Wamekuwa na malezi mengine ambayo kidogo inasumbua. Na hata ukienda pale that's the life. Magari ya kuongea shida nafika pale wale kukula muguka pale kwa vibanda na hizi ndio kazi zao. Kwa hivyo the moment utakosa kuweka security kwa nasari yako, obvious hawa wakikosa muguka na amesikia mti yako ni shilingi 50 na muguka gunia moja ni 50 bob. Anabeba kama nini, anaweza kuuza hata 20 bob ama 10. Ai bana, yule mzee anauza baba, mimi nauza mbao mbao, nataka tu 100. Ampata bigiji, ampata njugu, muguka mpaka kesho tafuta tena gunia nyingine. That's their life. Most of them they are very idle. Na si kupenda kwao. Ni pia pengine nyingine ni malezi. Sababu maandiko yanasema kwamba mlee mtoto katika njia itakayofaa. My first born sasa hivi nilimzaa nikiwa Manyani. Sasa hivi ni askari. Basi sasa namjua Victor.
Second born amefanya juzi project management, alimalizia hapa attachment kwa governor Andrew Mwadime, anaenda graduate my daughter second born. Akipata mahali hata kama ni Dubai aende. Last born ni kadogo hapa ndo anatuletea maji huyo basi nakajua kako 6 sasa kalifanya kitu sasa, mnaita kitu gani mbele juzi hapo hapo amefanya ile mtihani nyingine anaenda 7 sasa, ambaye low sasa huko chini ambaye low, anaona mambo ya vitu vichenja. Kwa hivyo what I'm trying to say ni kwamba wakati unapoanzia ile nursery ya kupanda miche hii ya afforestation, kwanza hiyo imeleta shida na watu wanakula pesa kupitia katika hizi vitu. Kuna watu wameungana kwa vikundi, vijana wameungana kwa vikundi na wametangaza kwa mitandao kwa county. Hao ndio wananunuliwa hizo miti na county projects. Kuna